Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
ODM na UDA waliweza kukutana kule Naivasha na wakaweza kukubaliana na wakaweza kuunda kamati ya watu 10, ambapo hiyo kamati itakuja na framework ambapo wanataka waunde coalition agreement. Then after hapo pia hiyo kamati itaweza kuunda manifesto ambapo wataweza kutumia kuuza ama kunadi kwa Wakenya 2027.
Accordingly, we have agreed to establish a joint team comprising 5 members from each party to develop a common manifesto that we shall ultimately place before the Kenyan people in the 2027 general election. The Orange Democratic Party has nominated Mr. Isaac Wanuge, Ms. Mariam Abdullahi Mbaruk, Ms. Leonida Kerubo Omosa, Engineer Kare Orege, and Professor Bernard Mwok, with the ODM Executive Director serving as an ex-officio member. Kenya Kwanza has nominated Mr. Emmanuel Nzai, Dr. Daniel Mwai, Mr. Bramwell Simiyu, Mr. Mohamed Hassan, and Dr. Cecilia Ngetich, with the UDA Executive Director serving as an ex-officio member. Their task is not simply to produce a political document. The manifesto will draw from our shared values and priorities while being informed by the aspirations, ideas, and priorities expressed by Kenyans, including through the national conversation on Kenya Beyond Vision 2030 and reflected in the National Development Charter that will emerge from it. The team's mandate will be to identify our common priorities, harmonize ideas and areas requiring consensus, and develop practical policies that will respond to the economic, social, and governance aspirations of the people of Kenya. In addition, the two party leaders, myself and Dr. Oburu, will each nominate another 5 members from each political party and formation to a second joint team to prepare the coalition framework agreement, recommend the principles and governance structures that will guide our partnership, and propose the leadership arrangements necessary to take this coalition forward. These are not merely internal processes between political parties. They are part of the work of building the partnership, developing the program, and preparing the leadership proposition upon which we shall seek your mandate as the people of Kenya in August 2027. This work begins immediately because the mandate we shall seek in 2027 must be matched by a program worthy of Kenya's future.
Pia viongozi wengi waliweza kuattend hiyo mkutano ikiwemo magavana, maseneta na wabunge, ambapo hiyo mkutano ilikuwa mkutano mkubwa zaidi ambapo Rais William Ruto alikuwepo, Oburu Odinga na viongozi wengine wa chama cha ODM sawa na chama cha UDA.
Etu. We have in our midst 312 members of the National Assembly. We have in our midst 48 senators. We have in our midst 23 governors. And we have in our midst 24 deputy governors.
This is a total of 392 leaders in the broad-based coalition. Asante sana. Na sisi wote tunasema, ati tunasema, ati tunasema. Asanteni sana. God bless.
But ukijaribu kuangalia hiyo mkutano ya Naivasha, hatujaweza kuona ikiwa na ile msisimko kutoka kwa hao viongozi ama wananchi. Hatujaona zile headlines. Unajua kama ingekuwa ni ile pale nyuma vile Raila Odinga alikuwa na ile coalition agreement na viongozi wengine ama Rais William Ruto, tulikuwa tunaona inapewa kipaumbele kwa headlines hapa Kenya. Tunaona hata viongozi wanaongelea hiyo, ama wananchi wanaongelea hiyo coalition agreement. But ukijaribu kuangalia, kimya kimetanda pale mitandaoni. Watu wako wanashughulika tu na mambo ya Edwin Sifuna na mambo mengine.
Because looking at the options then, there was no anybody who was better than Ruto. Even if we still thought he was a devil, he was a better devil than the other devils. And as you know, before we joined the broad-based government, we were together in a handshake government with President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister, even a single permanent secretary. There was the only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency.
So kwa hii video tunataka tuweze kuzamia kwa kina zaidi, tujue ina maana gani hii coalition. Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile nakuomba uweze kulike hii video, na kikubwa zaidi turn on notification bell, ndiposa tunapo upload video nyingine then YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Ukijaribu kuangalia mkutano, wananchi wamechoka na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na pia vile vile ukijaribu kuangalia wananchi wengi hasa wale supporters wa ODM wakuweza kuridhia jinsi Raila Odinga alivyoingia kwa hii makubaliano ya broad based government.
Through a democratic process, through the ballot box. It must be changed by Kenyans and all Kenyans through the ballot. And therefore we came in to stabilize the government. And at that time, my late brother was still the party leader of ODM, Raila Amolo Odinga. It is very, very unfortunate that we lost him at a time when we had just started this broad-based arrangement where we came in consciously. We were not forced by anybody to stabilize the government. And when we came in, we have been working. And there are policies of ODM which were coinciding with the policies of UDA and Kenya Kwanza. Some of them include housing. Some of them include universal health, and so on and so on. I have noticed that ODM has made a difference in the governance of the country. And President Ruto has also welcomed ODM with two hands because he knows that ODM not only brings numbers, but it brings quality.
Those who thought that ODM was going to be swallowed, I tell them, no, ODM is not going to be swallowed. And then there will be a framework team which will now work on the coalition, which will include sharing of power.
Ina maana ODM walienda tu wenyewe kwa broad based government, but wakaacha wananchi nyuma. So saizi hivi wanaweza kustruggle kuweza kuleta wananchi kwa broad based government. Yet Edwin Sifuna na kikundi chake cha Linda Mwananchi wao wako wana chukua wale wananchi. So ukijaribu kuangalia hivyo, ndiposa unaona hii coalition ama hii makubaliano, ndiposa unaona hii mazungumzo haijaweza kukua na ile msisimko kutoka kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya saizi wanasema hii regime ya Kenya Kwanza imalize iende. Ndiposa unaona kimya kimeweza kutanda mitandaoni na kwa vinywa vya wananchi. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine, kuna tetesi zinasemekana kuwa viongozi wa Mount Kenya waliweza kuondoka kwa hiyo mkutano na wakaweza kuenda, na hao viongozi wa Mount Kenya wako tu pale kwa maslahi yao. Ikifika wakati mwafaka, wakati bunge itakuwa imevunjwa, basi hapo ndio utajua the real leaders wenye wako kwa Kenya Kwanza na wenye wako kwa upinzani, kwa sababu hao viongozi wengi wao kutoka kwa Mount Kenya wataweza kugura hiki chama cha UDA na kuweza kuenda kwa upinzani, kwa sababu Rigathi Gachagua ndio anakuwa mwenye usemi kule Mount Kenya. Na kwa sababu ODM wamekuja kwa hii broad based government, wamekuja kwa Kenya Kwanza, then shabaha ya ODM watakuwa kilenga kiti cha Kithure Kindiki, na hiyo tayari itakuwa imeyumbisha siasa za Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya wao wanataka Kithure Kindiki bado asalie kuwa deputy president, huku chama cha ODM kinamezea mate hiyo nafasi. So utapata hapo mbele wataanza kuzozana, na hiyo ndio itakuwa chanzo na daraja yao viongozi kuweza kutoka kwa Kenya Kwanza. Watasema sasa kama mmetushort change, then wacha sisi tutoke. Ndiposa hiyo itakuwa chanzo cha wao, kuwa chombo cha wao kuweza kuondoka. So tayari kuna mambo na minong'ono inasema kuwa hao viongozi wa Mount Kenya walikuwa na hasira sana, wako feel comfortable kwa hiyo mkutano, sababu walihisi huenda Kithure Kindiki aweze kubadilishwa na mtu kutoka kwa chama cha ODM. Pia jambo lingine ukijaribu kuangalia hapa sasa hivi vile tunaendelea hivi, ni Rais William Ruto na chama cha ODM wanaweza kujipanga kuweza kuingia kwa campaign na kuweza kujaribu kunadi sera zao kwa wananchi, na tutaona sasa wakiweza kucounter Linda Mwananchi, wakiweza kucounter campaign za upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua, sababu tayari Linda Mwananchi na opposition wamekuwa kitamba kwa hizi siasa. So Rais William Ruto atakuwa hivi karibuni akiwajoin, na tumeangalia ODM imeweza kupoteza umaarufu kama ni Western kule, Coast, Eastern. So ukijaribu kuangalia huenda 2027 chama cha ODM kitaweza kupata viongozi wachache sana ambao wenye wataweza kuchaguliwa. Huenda kule Luo Nyanza ndio chama cha ODM kitaweza kutamba, but haya maeneo mengine then ODM itakuwa ikistruggle sana. So ukijaribu kuangalia mambo kama haya yote, ndiposa unaona sasa hivi chama cha ODM kimeamua kwenda kujificha kwa muungano wa Kenya Kwanza ili kuona kama wanaweza kujizolea umaarufu zaidi, kwa sababu pia Linda Mwananchi imegawanyika kutoka kwa ODM. Ndiposa unaona haya mambo yote yanaweza kuendelea. So wewe kwa maoni yako, tupatane pale kwa comment section. Unaonaje hii muungano itakuwa yenye kutishia upinzani ama bado upinzani wataweza kutamba hata kama bado ODM na UDA watakuja kuungana? Wacha nisome maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.